We've got some disturbing breaking news coming in right now. One of the Supreme Court judges here in Kenya, Justice Mohammed Ibrahim, has died. This news, I received it at around 4 to 5 p.m., but I didn't want to release it because I wanted the family to release the news first. Our condolences to the family of Justice Ibrahim, and may his soul rest in peace. To the source who revealed this to me, thank you very much, and all other sources who revealed things to me in due time, in a very timely manner, thank you always.
Majamaa, mimi naomba ni bulanda. Juzi juzi man nimekaa nikawapiga riba huyu mjustice, huyu Ibrahim jamaa. Nikiwaambia venye man alikuwa first Kenyan Somali kukuwa admitted nini kwa bar. Na akarise through the ranks ikafika mahali yenyewe huyu man akakuwa ni nini judge pale kwa Supreme Court. Mjamaa sasa hivi tunabanja, huyu mjustice juu amemanyuria, ameingia ingia, mimi nawaambia. Ni bulanda aje. Sad news mjamaa. Na riba yake nimepiga tu juzi mjamaa. Ai, ni bulanda. Ai.
Breaking news. Sasa Judge Ibrahim Mohamed ameaga dunia. Huyu alikuwa mnoma. Huyu amesikiza kesi mingi sana. So Ibrahim Mohamed akachaguliwa kuwa judge wa Supreme Court. Amesikiza kesi kama za Raila, ile ya elections ya 2022, elections ya 2017. Yeye alikuwa pale. So huyu ni judge alikuwa na experience sana. Na amefanya judiciary kwa zaidi ya miaka 23, over 23 years. Akiamua tu makesi, yeye ni kuamua tu kesi, anaamua hii, anaamua ile, anaamua hii, anaamua ile. So judge alifanya kazi mzuri sana. Hata kwa kesi ya Raila uamuzi wake ilikuwa mzuri sana. Hao ndio walileta ile uamuzi ya null and void. So alifanya kazi mzuri. Sasa swali ni je, nani anaenda kumreplace pale penye alikuwa? Hapo ndiko kizungumkuti. Nani anaenda kukua tu hapo? Hiyo kiti lazima wachague jaji mwingine aongezwe hapo. Sasa itakuwa nani? Hiyo ndio swali iko hapo tu. Nani ndiye anaenda kuchukua nafasi yake hapo?
Sad news, very sad news. Supreme Court Judge Ibrahim Mohamed dies at Aga Khan Hospital, aged 69. This has been confirmed by the family members. It is said that he has been suffering from a certain illness which the family members have not disclosed. Rest in peace, Judge Ibrahim of the Supreme Court.
News, and now we can confirm that Supreme Court Judge Ibrahim Lenaola is dead, while President William Samoei Ruto continues to campaign with a new version of Hustler called Singapore. Iwapo President William Samoei Ruto yuko serious na anataka kufanya Kenya ikuwe Singapore, basi wale walioiba mali ya umma ikiwemo Arror Kimwarer wakaweze kunyongwa katikati ya mji wa Nairobi mchana wa Kenya wa
He studied law at the University of Nairobi and was the first Somali to be admitted to the bar as an advocate. May his story remind you that even if that amazing thing hasn't been done before, you can be the first one to do it.
Supreme Court Judge Mohammed Ibrahim is dead. Justice Ibrahim, aged 69, passed away Wednesday evening after a long illness. The judge was due to proceed on terminal leave ahead of his retirement in January 2026. Ibrahim was appointed a judge of the High Court of Kenya in May 2003, serving until May 2011, before he was elevated to the Supreme Court of Kenya. In 2022, he was appointed a member of the Judicial Service Commission and had a distinguished 23-year judicial career marked by institutional reform, jurisprudential leadership, and a legacy of advancing access to justice.
Tonight, the judicial arm of government is in mourning. This follows the demise of Supreme Court Judge Mohammed Kandha Ibrahim. According to Justice Mohammed Warsame of the Court of Appeal, Judge Mohammed died Wednesday evening at the Aga Khan University Hospital. The Supreme Court judge has died a few days to his retirement. And as KTN's Daniel Kariuki reports, Mohammed has had a stellar career at the judiciary for the last 23 years.
Judge Mohammed Ibrahim died Wednesday afternoon at Aga Khan University Hospital after ailing for some time. He, alongside Chief Justice Willy Mutunga and Justices Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u, Nancy Barasa, Professor Jackton Ojwang and Philip Tunoi, established the foundation of the current Supreme Court. He is among the first Supreme Court judges after being appointed way back in 2011 after an interview by JSC. Being the first from his community to join the legal profession, he was admitted to the bar on January 11, 1983 and worked at the law firm until 1987. He then established his own law firm in 1994, Mohammed Ibrahim and Associates, which then grew to become Ibrahim and Isaac Advocates. After 9 years of legal practice, he joined the judiciary as a High Court judge on May 21st, 2003. He first sat as a civil High Court judge for 2 months, then moved to the commercial division of the High Court. His illness would become public during the 2017 presidential election petition hearing when he failed to show up in 3 court sittings with the then judiciary's chief registrar Anne Amadi, explaining that he was unwell. Justice Ibrahim has been out of sight after being taken ill during the court hearing of the case filed by the then National Super Alliance NASA presidential candidate Raila Odinga, who successfully fought for the annulment of the election results that declared former President Uhuru Kenyatta as the winner. Ibrahim was among the champions of multi-party democracy in the country. He was detained for a month without trial at Kamiti Prison for offering legal services to pro-democracy proponents. Before his death, he was also a representative of Supreme Court of Kenya in the Judicial Service Commission. Daniel Kariuki, KTN.
Habari ni kwamba jaji wa mahakama ya upeo Jaji Mohamed Ibrahim amefariki. Ni taarifa ambayo imetoka kwa idara ya mahakama kwamba jaji wa mahakama ya upeo Jaji Mohamed Ibrahim amefariki baada ya kuugua. Mtazamaji, ni taarifa za hivi sasa kutoka idara ya mahakama kwamba jaji wa mahakama ya upeo Jaji Mohamed Ibrahim amefariki. Naam, tutakupatia maelezo zaidi katika taarifa zetu za baadaye.
Mtazamaji, taarifa za hivi sasa ni kwamba jaji wa mahakama ya upeo Mohamed Ibrahim ameiaga dunia. Jaji wa mahakama ya upeo Mohamed Ibrahim ameiaga dunia. Taarifa za hivi sasa ni kwamba jaji wa mahakama ya upeo Mohamed Ibrahim ameiaga dunia. Ni taarifa, mtazamaji, za hivi sasa ambazo tunazidi kukupeperushia ili uzidi kumakinika, na ni kwamba jaji wa mahakama ya upeo Mohamed Ibrahim ameiaga dunia. Jaji Mohamed Khadar Ibrahim wa mahakama ya upeo ameiaga dunia, na ni taarifa za hivi sasa, mtazamaji, na nikisoma ujumbe hapa ambaye ni Gitobu Imanyara amesema kwamba huduma za Jaji Ibrahim Mohamed zilikuwa huduma za kipekee katika jopo la majaji wa mahakama ya upeo, akimtaja kama mwadilifu na vilevile aliyekuwa na nidhamu katika kuhakikisha haki inatendeka. Mtazamaji, kama ndo unajiunga nasi, jaji wa mahakama ya upeo Mohamed Khadar Ibrahim ameiaga dunia. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia na tutakujuza kadri muda unavyozidi kusonga. Endelea kufuatilia TV47 tukujuze mengi zaidi kwamba jaji wa mahakama ya upeo Mohamed Ibrahim ameiaga dunia. Hivi sasa tunachukua mapumziko mafupi, mengi zaidi utakuwa unayapata kadri muda unavyozidi kusonga. Tunarejea.
Tuanze na taarifa ambazo tumezipokea kwenye chumba chetu cha habari usiku wa leo, na ni kwamba jaji wa mahakama ya juu zaidi Mohamed Ibrahim amefariki katika hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi leo saa 10:30. Alikuwa amerejeshwa nchini kutoka India alikokuwa amelazwa na amefariki katika hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi. Baadhi ya wanasheria na majaji wameanza kutoa salama za rambirambi kwa Jaji Ibrahim ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 69. Wakili Gitobu Imanyara amesema kuwa amepokea habari za kifo cha jaji huyo kutoka kwa familia yake.
Jaji Ibrahim ni kati ya majaji wa mahakama hiyo ya juu zaidi nchini walioanza kazi hiyo mwaka 2011 baada ya katiba mpya. Amekuwa katika jopo la majaji waliosikiliza kesi za kupinga matokeo ya urais mwaka 2013 na mwaka 2022. Ibrahim ametajwa kuwa mwanasheria mkakamavu ambaye alihusika katika siasa za ukombozi wa pili kati ya mambo mengine. Haya, mtazamaji, ni tanzia hiyo, lakini tutakuwa tunaipata kikamilifu baadaye kidogo tu.
I thank you very much for the opportunity to appear before you. Thank you for listening to me. And I thank Justice Wanjala today. He didn't respond when I did my monk. Can I donate my time back to the court? Thank you.
You also did not sweat, so we are okay.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua live.